Wajifunze wachezaji wetu. Kuna utofauti wa kucheza Yanga na vilabu vingine. Ukicheza Yanga unacheza timu ya wananchi, watafanya jitihada zote ambazo wananchi wanapaswa kufanya. Kama mnaona kwenye mechi zetu, mchezaji akiperform vizuri huwa tunamtunza fedha.
Eh,
Anazunguka pale anaokota 2,000, 3,000. Ni utaratibu ambao tulikuwa nao miaka mingi.
Max alijaza begi.
Pacome Zouzoua pia sehemu hivyo hivyo alijaza begi. Chief Kingalu kajaza begi lake jana.
Bwana.
Tena Clement Mzize kala midola, sio kama uliona midolari jana kaiokota midolari, lakini tumeona haitoshi. Unajua ligi tunaweza tukakugeia tu fedha, lakini klabu bingwa Afrika mchezaji anafunga bao mbili katika performance kubwa, timu inarudisha imani ya kurudi tena kuingia robo fainali. Tumekuja kwenye ofisi yake na hiki ambacho amekifanya Mzize iwe fundisho kwa wachezaji wengine. Sisi mchezaji Nzengeli naye ana duka, unajua huu ni utaratibu sasa hivi.
Kwa hiyo huu ni utaratibu sasa hivi
Tunaamini kwenye mchezo wetu ule wa kufuzu ule,
wa mwisho kabisa wa Hilali.
yaani hata huwa Mauritania huo, yaani Nzengeli huko akaingia kambani, duka lake lijiandae, aagize mzigo kabisa mkubwa,
Eh, wasoko na maduka fungue maduka,
yaani wasoko. Kwanza nimesikia kuna wachezaji wana nyumba za kupanga, watueleze mapema hizo apartment zao ambazo wanapangisha watuelekeze tupange, wananchi tupange, tutaacha nyumba zetu tutaenda kupanga kwenye nyumba zao wachezaji wetu.
shida nini? Fanyaje? Wana wao wanaopangisha
Si wale wana maapartment nimeona kama Babu Kaju ana maapartment kama 30 hivi.
wanamiliki.
Kwa hiyo zile apartment za Babu Kaju zile kuna siku atueleze tu wananchi tukapange, hata Kimakolo wakae kwenye nyumba za yaani hata kama tumejenga tutaacha nyumba zetu tuende tukapange tu, tulipe kodi, wachezaji wetu waendelee kuishi vizuri.
Kumbe hata kama mmejenga
Hii ndio maana ya timu ya wananchi. Kuna utofauti kati yetu sisi, unajua kuna utofauti eh?
na wengine.
Yaani ukicheza kwa makolo kule unajihisi kama uko kwa yani kama yatima hivi, mchezaji anakuwa kama yatima hivi, sababu wao wenyewe role model wao ni sisi.
Kwa hiyo huu ndio tofauti wenu.
Sasa waige na hili ndio sisi.
Marole model wao wapo Yanga.
Yaani kama kuna mchezaji wa kolo hana duka akafungua haraka iwezekanavyo, kwa sababu role model washaonyesha namna ya kuishi baada ya mpira. Kuna maisha baada ya mpira, si unaelewa?
Bwana Goli, maneno maneno hayo Goli bwana.
Kuna maisha baada ya mpira wachezaji, baada ya mpira kustaafu kwa sababu mpira utacheza kwa miaka 10, 15. Baada ya hapo utaishije? Manake mwanzoni ulikuwa unaishi kwa mshahara, baada ya kucheza unaishi kwa zile tunasema bonus, si ndio? Baada ya kumaliza mpira wako unaenda kuishije mtaani? Unawaona wakina Mrisho Khalfan Ngassa wameingia kwenye ukochi, kina Juma Abdul Mnyamani. Sasa tunahitaji wachezaji wetu baadaye wasidhalilike, unakuwa legend mwenye heshima. Wakina Rio mnawaona wanavyoishi kina Wayne Rooney, yaani unatakiwa uishi legend mwenye heshima.
Kama Ulaya.
Clement Mzize atakuwa ni mmoja kati ya malegend wenye heshima, na hii nakuhakikishia Mzize hataishia Yanga.
Hamtombeza tena, maana pakati mlimbeza
Mzize nikiangalia Real Madrid, kwa sababu kama kuna makinda duniani wanaozungumzwa sasa hivi kwa sasa hivi duniani ni Mzize na Lamine Yamal.
wa Barcelona.
Narudia, yani nisikike vizuri, Mzize na Lamine Yamal ndio makinda ambao wanaosumbua dunia.
Ehe.
Achana na mtu anaitwa kinda, anaitwa Budo Joshua Kitale, hawezi kuwa kinda, hawezi kuwa kinda mtu una kiwaraza,
Bwana.
huwezi kuwa Budo una kiwaraza, shekhe, unajiita kinda eh?
Kwa hiyo yule sio kinda,
Budo Joshua Kitale
kinda ni Mzize
kinda huyu hapa, umri mdogo yani kama Lamine Yamal, ndio wanaozungumzwa makinda bora duniani kwa sasa.
kama Lamine.
Gharama ya kumnunua Mzize inabidi uuze kuanzia kikosi cha Madunduka, uuze idara yao ya habari, uuze uongozi wao.
Ehe.
Ukimaliza nenda kakusanye wanachama na mashabiki wa Makolo, uza wote mashabiki wa Makolo dunia nzima, ndio utaipata gharama ya Mzize.
Ndo gharama ya ambayo inakuja kwenye bilioni ngapi? Maka alishakimbia.
Makolo bwana, nao hawana thamani shida ni Makolo, ukiwaangalia Madunduka walivyo,
Wana gharama gani wale ukiangalia wote na
sababu usemaji wao buku jelo kazi yake.
bana bwana. Mashine ya kuongea Bukujero.
Sasa anaongea sana, lakini anaongea nini? Anachokiongea kina faida gani kwa timu? Hmm? Huu mwamba unajua anawapa faida Yanga ujue.
Hayo
Ukiwa na hali una full package.
mwenyekiti.
Yaani yeye hapa leo katangaza biashara ya mchezaji, amekuza thamani ya mchezaji wetu kibiashara, amekuza thamani ya mchezaji wetu Kwenye business yenyewe anayoifanya hii biashara. Unaona watu wamekuja kununua nguo leo, wewe unajua Mzize atapata faida kiasi gani?
Haya bwana,
Msemaji wetu sisi ni full package, kaangalieni peji ya Yanga, content full. Wa kwao ana faida gani? Haya, anasema nini? Wewe una kumbukumbu gani ya wasemaji wao? Maana sisi tuna kumbukumbu hapa, huyu jamaa katuletea wanachama wa Yanga,
na wewe ukiwemo.
hela imeingia hiyo, si umeelewa? Huyu mwamba leo biashara ya Mzize imeenda. Huyu mwamba peji za Yanga leo zinaingiza miamala hatari. Yule hata ukifananisha na mzungu, mzungu kafanya vizuri kuliko yeye.
Mzungu tena.
Eh.
Godi watu kutane ndani kufanya show.